Mawe.
Mambo vipi?
Sure, kwema.
Inakuwaje?
Bwana, shukuru Mungu niko poa kabisa.
Baada ya game hiyo tarehe 28 unatamani sasa hivi kupigana na nani mwingine?
Kwanza mimi napenda kuambia ndugu wangu, na kwa sababu Morogoro kama Morogoro, yaani inanituma sasa kwa mara nyingine tena wanamhitaji Hassan Mwakinyo, na mimi napenda kumwambia Hassan Mwakinyo, you are next.
Kwa nini awe Hassan Mwakinyo?
Umeona? Kwa sababu kwanza moja,
Mm.
yeye rekodi yake na mimi haijapishana, kwa sababu yeye ana nyota 2.5 na mimi nyota 2.5.
Mm.
Ushaona bwana, Yeye kirekodi sasa hivi mtu wa 80, mimi mtu wa 100 kamili.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo na mimi nimeshinda juzi, sawa.
Mm.
Mimi naweza nikamzidia rekodi kwa sababu naweza nikapata nyota 3 au 3.5, naweza nikawa hata mtu wa 60 au 50.
Mm.
Kwa hiyo yaani mimi baada ya kumpiga Dula,
Baada ya kumpiga Hassan au? Ah, okay.
kwa hiyo kiingio rekodi mimi naweza nikamzidi rekodi. Kwa hiyo rekodi zetu zipo sawa. Kwa hiyo yeye alifanikiwa kucheza mimi akishinda itampasha zaidi, na mimi nikimpiga yeye nitapaa zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo ipo hivyo.
Asa kama rekodi zenu ziko sawa, kwa nini upigane naye yeye? Si ungetafuta mwingine aliyekuzidi?
Wa kunizidi sasa Tanzania bado hayupo ambaye anazidi Tanzania.
Kwa nje?
Rekodi yetu wote tuko 1, 2.5, 2.5.
Kwa nje je?
Kwa nje bondia kumpata rekodi 2.5 kwa mleta Tanzania ni gharama kubwa sana, na hata wao wenyewe ambao wanaosimamia sijui kama wataweza kufanya hivyo kumletea mtu.
Mm.
Kwa hivyo watapoteza gharama kubwa sana. Kwa hiyo wanaweza kumchukua hata nyota mtu mwenye nyota 1 kamili au nyota 1.5. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kupata bahati kucheza na mtu ambaye ana 2.5 au Hassan Tanzania.
Ah. Ah. Au mtamani Shibangu Kaembe?
Ni nani?
Au mtamani Shibangu Kaembe wa Kongo yule?
Yule siwezi kumtamani kwa sababu kama vile unavyoona wewe kajitahidi sana nikampiga vizuri, shona.
Mm. Mm.
Lakini watu wengi kwa watamani yeye kwa sababu alicheza na nani yule Tanampai, na Tanampai ameondoka hapa kaacha story mbaya katika tasnia yetu ya ngumi. Kwa hiyo tunahitaji naye ibadilike, yani tuibadilishe ile rekodi. Na akaona kama itatokea wamlete pale kwa upande wangu mimi imadi aje kupigwa vizuri.
Mm.
Shona. Ipo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Tanzania tunahitaji watu mtu akitoka hapa apigwe. Na safari hii Hassan anajitahidi na amecheza na yule pale, kajitahidi sana, kacheza vizuri sana.
Okay, Twa, una kitu gani cha kumwambia Hassan Mwakinyo?
Bwana, mimi nachomwambia Hassan Mwakinyo asikatae.
Kwa nini unasema asikatae?
Ushaona? Kwa sababu najua itakuwa ni jambo kubwa sana kukubali.
Mhm.
Ushaona? Kwa hiyo mimi nachomwambia asikatae.
Wewe unahisi akikataa na kuogopa au?
Akikataa naogopa.
Mm.
Kwa sababu mimi naomba asikatae kwa sababu watu wanaambia, oh, mimi tu sio level zangu, huwezi kucheza na mimi tu, mimi sina sio level yake.
Mm. Mhm. Mm.
Wakati mimi naye kwenye box yake ni level moja tu.
Mm.
Ushaona bwana?
Ndio.
Mimi ni level moja, alafu ukisema mimi sio level yake, baada ya kutoka nje hapa akacheza na watu ambao hawana rekodi kabisa, hata nyota moja ya kamili hawana, hata ile nusu hawana.
Eh.
Na sio cheza sio na kina sio Azidu, sio Azidu, na sio mwingine sio nani.
Ndio. Mm.
Ukiangalia kipindi kile alikuwa na nyota zile nyingi, alikuwa akijaribu nyota 4, lakini akawacheza na watu ambao hawana nyota kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kwake itakuwa ni bahati sana kwake kucheza na mtu ambaye nyota 2.5 yuko ndani huko. Tena ikiingizwa rekodi yangu inaweza kuwa nyota 3 kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni bahati zaidi tena kwake.
Okay, tarehe 12 mwezi huu kuna kuwa na ngumi ya Cosmas Cheka. Una nini cha kumwambia Cosmas Cheka?
Ni tarehe 13. Tarehe 13 NM mwezi huu.
13? Ah. Ndio.
Kwa mimi napenda kuwaambia tu mashabiki wa wakazi wa Morogoro, jumla na mashabiki wa Cosmas Cheka, tuje pa kumsupport ndugu yetu Cosmas Cheka atakipiga na mtu wa nje.
Mm.
Kwa hiyo napenda kuambia waje kwa wingi. Mimi naamini siku yetu kwa shosho na pia Cosmas Cheka atafanya vizuri.
Ai, asante sana.